WanawakeLive.
Na makungu wengi wanaonyeshewa vidole kwa kuonekana kwamba wao wanawaandaa wanawake kuingia katika mahusiano na kuingia katika ndoa kwa kwenda kumsujudia na kumuonesha mapenzi mwanamke, hata kama mwanaume sawa haoneshi mapenzi kwa mkewe. Hii unalizungumzaje Mama Dunia?
Mapenzi mnatakiwa nyie wote wawili muwe mnapendana, lakini penzi la upande mmoja hilo halidumu, kwa sababu kama mnapendana nyie watu wawili mnatakiwa mpendane, lakini sasa wewe unanifanya mimi mtumwa. Ukirudi shikamoo mume wangu, mara hivi nini mume wangu nini, unamnyenyekea, yani unakuwa huna amani. Ndoa bwana, unatakiwa uchanue, ujichanue, yani ujisikie raha. Sio kwa wewe tu mwanaume wewe unanipenda mimi, au sio mimi wewe mwanaume niwe nakupenda wewe. Hapana, tunatakiwa tuonyeshane. Unajua mtu kama kuna kupenda na kutamani. Sasa ukimpata mwanaume anayekutamani umepata shida. Unatakiwa upende mwanaume ambaye anakupenda na wewe, sio anayekutamani. Anayekutamani anakuona tu maumbile yako ulivyo, Abdallah, mimi mwenyewe namtamani lakini sio kumpenda. Na wewe vile vile hali kadhalika, mimi MC Dunia nampenda. Mimi natakiwa tupendane mimi na wewe, wewe unipende na mimi nikupende. Hapo ndo panakuwa pazuri. Yaani ile ukimwona mume wako tu taa, unafanya yaani moyo unachanua. Moyo unachanua, unajisikia burudani, yani ukimwona mpenzi wako roho inakuwa raha, inakuwa kwenye burudani. Sio hivi unamuona mume wako roho tena inasubiri ataongea nini? Mume wangu leo sijui ana kitu gani ya Rabi atakachokizungumza. Unaomba dua ya Rabi, Mungu nistiri mie, mume wangu leo ataongea nini? Nini sasa? Hakuna raha hapo. Raha ya mke na mume. Hivi unapiga mahesabu sasa saa 4, saa 5, saa 6. Mume wangu 7 hii 8 inaingia 9 hajarudi kazini. Wapo unataka unamtesa mtoto wa watu. Unatakiwa uje utafute lugha ya kuzungumza na yule mama, umwambie umechelewa wapi na ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini. Lakini sio unamfanya ule utumwa, lile penzi sumu. Unakuja wewe tena kwa vile wewe ni mwanaume mshafundishana, mwanamke wako asikufanye wewe bwege bwana. Nini? Unataka unanifuatilia eh? Unanifuatilia mimi? Unataka kuniweka kichwani, unataka kuniweka juu? Wanaume bwana, uniweke juu vipi? Mimi mama yako, mimi mkeo, sio mama yako wala sio baba yako. Kwa hiyo unatakiwa tupeane maneno ya ukweli. Mke wangu mimi leo na naomba unisamehe, mke wangu leo kulikuwa na party au kulikuwa na nini, lakini sijakwambia, imetokea ghafla ofisini. Umpe maneno ambayo anaridhika mwanamke na atajisikia basi, mume wangu nimekusamehe. Raha sana ndani ya nyumba, nakusamehe mpenzi wangu, imekwisha basi, nilikuwa sina raha. Unarudi, mimi ni mwanaume, usinipande kichwani, sijui usinifanye nini. Wanaume wenyewe mna matatizo, mna matatizo, mna matatizo, unanipanda kichwani mimi. Sasa mtoto watu pale kapika chakula chake, kakulia kungu zake, mtoto wa watu ajua mamangu nije na pozi, hakuna tena pozi. Hasira tayari kashabadilika, kashafundishwa mume wako akipiga kelele basi wewe inama, ndio unainama kama mdudu.
Mmejipangaje kutoa elimu ya masuala mazima ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake pamoja na watoto katika mafunzo yenu mbalimbali ambayo mnaoyafanya kuandaa mabinti na kuandaa wanawake kuingia katika ndoa?
Yaani kwa kweli tulivyojiandaa, mimi kungu nilivyojiandaa, hasa makungu wanaonisikiliza, tunatakiwa tuwafundishe wote watu hawa wawili ambao wanataka kuingia kwenye mahusiano. Ndoa si kitu cha kuchezea. Ndoa ni kitu cha maisha. Kufa nikuzike, nife unizike. Kwa hiyo unatakiwa hapo muwe na busara. Kwa hiyo watu wengi wanakosea. Usikubali wewe kungu unaoitwa kungu ukachukua pesa za watu kiholela, ukamfundisha mwanamke tu ukamwacha mwanaume. Hapana, sasa hivi tunatakiwa tubadilike. Haya ni mabadiliko, tunaenda kidigitali sasa hivi. Unamfundisha mwanaume, mwanaume unatakiwa ukafanya hivi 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 kwa mkeo. Naandaa kitu kizuri sana cha kukutana wanawake na wanaume ambao wanataka kuingia kwenye mahusiano, wayatambue haya. Ndio haswa kazi yangu kubwa ninayotaka ndio ninayoifanya. Sikubali mimi kumfundisha bi harusi peke yake ukavumilie mume wako akikutukana sijui ufanye nini. Kumbe wewe mwanaume unakuja unamtukana mwenzio, kwa nini umnyime haki yake?
Tunatakiwa tufundishane wote, ujue kwamba matusi hayampendezi mke wangu, matusi hayampendezi mume wangu. Hivi vitu mkishavijua basi. Nikichelewa mimi nyumbani kwangu mke wangu anapata shida, nikichelewa nyumbani kwangu mimi mwanamke mume wangu anapata shida, nikichelewa kupika mimi mume wangu anapata shida, nikipika vibichi mimi mume wangu anapata shida, mimi mwanaume nikichelewa nisipomtunza mke wangu, mke wangu anapata shida, mimi mwanaume. Yani kuna mnyambuliko wa mambo mengi, na hayo mambo anatakiwa apewe mapema mwanamke au mwanaume, ili wajue nini wanachokwenda kukifanya huko wanakokwenda, ili watoto wanaozaliwa pale wao watoto wenye akili. Kwa sababu baba na mama mkiishi vizuri, watoto nao wanakuwa na akili vizuri sana. Baba na mama mkiishi na maisha bora, watoto pia nao wataishi maisha bora. Akili za watoto zinatoka kwa baba na mama. Kama baba akili yako ya kumpiga mkeo kila siku, naye ataiga. Mwenyezi Mungu akimjalia naye akiwa mkubwa, naye ameshaiga ile tabia. Sio tabia nzuri. Alafu watoto unawajenga nini? Unaenda unakuta na watoto wengine shule huko wanasumbua sana walimu, kwa sababu wameshazoea tabia mbaya kupigana pigana, wanapiga piga watoto wenzao, kwa sababu wameshaizoea ile desturi kwao. Kwa hiyo ndugu zanguni, nina darasa moja nitalipanga zuri sana. Tulipange darasa moja kali. Si wasanii, si wabunge, si mawaziri. Unamkuta mtu kaolewa na waziri, lakini huyo mama ana mateso. Ana mateso. Napiga simu, mama dunia, mimi nimeolewa na waziri. Simtaji waziri nani? Kila mtu anaumia mwenyewe. Sikwambii mimi ni waziri nani anayenitesa, lakini mama dunia ulioyazungumza leo yamenichoma, nateseka sana kwenye ndoa yangu. Mume tena kwa vile ana pesa, basi ananinyanyasa. Unamkuta mke wa waziri lakini kakauka kwa ajili ya kero. Mwanaume tena na hela zake, anachokuudhi wewe mwanamke unashindwa kumpelekea mume wako, mume wangu kitu fulani mimi sipendi, unanifanyia kitu moja mbili tatu, sitaki. Unaogopa hii mihela mimi nitaiacha kweli? Wanawake ambao hawajielewi, anafikiria hizi hela mimi niziache mimi jamani, ngoja tu nivumilie. Wanawake wengine wanateseka kwa ajili ya kutokuwa na pesa. Oh, mume huyu mimi ana hela, kwa hiyo nikiondoka nitaenda kuteseka, nitaonekana aibu. Aibu gani? Pambana. Wanawake tu tunapambana sasa hivi, hakuna mwanamke aliyokaa chini. Tena mume anakuambia usifanye biashara, anakurudisha maendeleo yako nyuma. Wewe una ndugu zako, una familia yako. Leo mwanaume anakuambia kaa chini, hakupendi huyo. Mwanaume anayekupenda atakuachia uhuru ufanye kazi, mikono miwili, kidole kimoja hakivunji chawa. Mkiwa wawili mnasaidia na watoto shule, watoto nini. Mwanaume mwingine mvivu kutoa pesa ya watoto kwenda shule. Unamsomesha mwanao kawa mkubwa, ndio kwanza anataka kuomba msaada kwa mtoto ambaye hajamsomesha yeye. Ndio maana unakuta watoto wengine unakuta mimi babangu bwana mimi simpendi bwana. Kwa nini? Baba alikuwa anamwachia mama anapika, mama ntilie peke yake. Mama anafanya hivi, mama anauza ubuyu, mama anauza kwenye vitenga barabarani, anauza mchicha, baba amekaa tu. Wewe baba unaoniangalia wewe, jiangalie, watoto watakususa huko mbele. Fainali uzeeni. Fainali huko uzeeni ndio kuna mambo. Umechoka, wa kukusaidia hakuna. Miguu haiamki, mikono haifanyi kazi, macho hayaoni. Nilimkuta mtu mmoja hospitali anaumwa sana, tulikuwa tuko hospitali moja ya Tumbi. Mimi mume wangu alikuwa kalazwa. Basi baba analalamika, jamani naomba msaada. Kajisaidia hapo, kachafuka vibaya, ndugu mtangazaji. Mwanae kaja kama bahati kuja sema huyu baba anasema mbele ya kadamnasi ya watu, wallahi na hapa huyu baba sisi alitutesa sana. Hivi alikuwa ajui kama uzeeni kuna mateso? Mwacheni mwenyewe. Yule kijana kweli akaondoka, akamwacha yule baba hivyo hivyo mchafu. Kwa kweli kama utamlea mwanao vizuri, utaishi kwenye raha sana. Hebu angalieni, hakuna hata siku moja, mimi naona walio wengi wenye mateso ni wanaume. Hakuna mama anayemtesa mwanae. Au ushawahi kuona wewe mwanamke akaambiwa mama mimi kanitesa? Hakuna. Hakuna. Yuko radhi mama ateseke na mtoto wake, yuko hivi. Watoto wanateseka, yuko juani na mtoto wake begani, anaendelea kufanya biashara. Mwanamke amka, mwanamke amka, usilale. Wewe unaoniangalia, unaojifanya wewe unategemea mwanaume. Mambo ya kizamani yameshapitwa na wakati. Sasa hivi hapa kazi tu, na kazi iendelee.